Na mtazamaji, tumeandaa tukapika. Sasa ni wakati wa kukupakulia taarifa zilizogonga vichwa vya habari hii leo, ikiwemo haswa siku hii ya leo itakuwa ni siku ya kukumbukwa kwenye historia, kwani mapendekezo ya ripoti ya BBI yamekubalika kwenye mabunge ya kaunti zaidi ya 30. Ni mengi tu ambayo tumekuandalia kwenye taarifa za Mwale wa Kirk jioni hii ya leo, lakini kabla hatujayaangazia tupate vipasho.
I will say it again. You can rent a Kikuyu, but you cannot buy a Kikuyu.
Mapendekezo ya BBI yaungwa mkono kwenye kaunti zaidi ya 30, ishara ya kwamba rege inatamba.
Tuwe na mahali mtu anaweza kupimwa kuonekana kama kansa yake imefika wapi.
Viongozi mbalimbali waitaka serikali kuweka vituo vya saratani kwa hisani ya marehemu Wakapee.
Now we do it in ensuring also the environment is safe.
Na kwenye makala maalum tutaangazia hali ya taka ya kielektroniki humu nchini. Na mtazamaji, kunradhi kwa kuanza tu dakika chache baada ya saa 1, ni katika harakati ya kuhakikisha kwamba umepata taarifa tendeti na fasaha. Jina langu ni Faith Kaulu, aliye kwenye upande wa lugha ishara ni Bi Edith Koros. Tuambatane hadi tamati. Sasa mchakato wa BBI hii leo umepigwa jeki ya aina yake baada ya kupata uungwaji mkono wa zaidi ya mabunge 30 ya kaunti kote nchini kama inavyohitajika kisheria. Mabunge 22 ya kaunti yalikutana hii leo ili kujadili iwapo mswada wa BBI unafaa kusonga hatua nyingine au la. Cornelius Omuse ana maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo.
Let your blessings descend upon us here assembled and grant that we treat and consider all matters.
Mabunge haya 22 ya kaunti iliyokutana hii leo ni pamoja na Migori, Nyamira, Nyeri, Meru, Makueni, Machakos, Kirinyaga, Embu, Kitui, Garissa, Nakuru, Mombasa, Taita Taveta, Lamu, Isiolo, Kakamega, Bungoma, Kiambu, Narok, Murang'a, Nyandarua na Kilifi. Mabunge ya kaunti.
Na mtazamaji, samahani kwa mushkil huo, ni swala ambalo linaangaziwa ili tuweze kukuletea taarifa hiyo naye Cornelius Omuse. Lakini tusonge mbele sasa. Baada ya mswada wa BBI kupata uungwaji mkono na mabunge mengi ya kaunti nchini hii leo, kumeshuhudiwa hisia mbalimbali kutoka kwa baadhi ya viongozi na wananchi moja kwa moja hadi kwenye hisia hizo kutoka kwa viongozi vilevile na wananchi kuhusu ushindi wa BBI katika mabunge ya kaunti kama ilivyotayarishwa na wanahabari wetu.
A lot of the noise that happens out there, sometimes we keep thinking that you can actually be influenced because of social media. People have seen today Mount Kenya voting as one block. Kirinyaga has voted unanimously. Other counties have voted unanimously. I said it before, I will say it again. You can rent a Kikuyu, but you cannot buy a Kikuyu. Bottom line, they will still vote for their own people. They know what is good for the region and they will stand with the region.
It is clearly a show of insincerity for an elected Mount Kenya leader to tell our people to say no to additional money. And we really want to, I don't know whether we want to forgive them or we want to do what, but I think as a county, we are forgiving them because they surely don't know what they are doing. In this county, we know there are some leaders who openly say no. And because now they have seen the direction of the county, I think they have an opportunity to come back. We are not vindictive. We have no issues. I mean, might be they had not led it properly. Might be they had been misled one way or another. We want to welcome them back home, such that during referendum time, we want them to be part of us.
This is just one of the stages that must be set for the referendum. And we are saying that we have now completed that stage successfully. So there is another process, and that is the process that will now take place at the National Assembly. We are also urging them to speed up the process, just as we have done, so that we carry out the referendum. And I think when it comes now to the people to decide, we are also ready and we are going to do our best to ensure that the document passes.
Na mtazamaji, tuweke alama za dukuduku hapo kwenye taarifa hizo za BBI, kwani tutarejea baadaye, lakini sasa hivi tuangazie taarifa hii hapa ya kwamba kaunti za Busia, Siaya na Migori ni miongoni mwa kaunti zilizo katika hatari kutokana na utabiri wa mafuriko eneo la Ziwa Victoria. Jamii ya Afrika Mashariki EAC limesema kuwa litapiga jeki maeneo husika kwa kutumia teknolojia. Kwa fedha zilizotengwa kufanya kazi hii, Kenya itapata milioni 52.
Is that the sequences of lake level rising is becoming more frequent.
Project carried out studies and research which identified Siaya, Busia, Homa Bay and Migori as the most vulnerable counties.
Dakika 10 baada ya saa 1, mtazamaji, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi. Usiende mbali, maanake tutarejea na mengi zaidi kuhusu mapendekezo ya BBI, vile vile na taarifa kuhusu mwenda zake wa Kape. Kwa hivyo salia papa hapa. Experience Christian television like never before.
What are we called to do to transform the world, to make it more Christ-like, and ultimately to Christianize?
We are Christian professionals placed by God in our different spheres.
KirkTV brings you news.
Ulimwengu unabadilika kwa kasi na kila dakika ya siku kuna jambo unalopaswa kujua.
Economic,
Ni mmoja tu wa wanabiashara ambao tumezungumza nao, mtazamaji.
Health,
The egg from Kienyeji chicken is very good, and people know that.
Be rest assured that health is wealth.
Faith, as well as national issues programs to nourish your heart, mind, and soul.
We can bring the change that we desire in our country.
We look into political and governance matters and current affairs matters with a third eye.
We are called to multiply disciples. So there has to be disciple makers, and there has to be people that are willing to be those disciples.
KirkTV brings it all to you.
God bless you.
Power is sweet.
It's very, very difficult for you to find a regular person, yani msee wa mtaa amepatiwa such a position.
We saw the scandal at Kenya Power. We saw the scandal at the Treasury, at Kimwarer Dam. Are those people youth?
They united together because of their own businesses.
Power tends to corrupt, and absolute powers corrupts absolutely.
In our Africa culture, when you have food in the mouth, you don't speak. Are they eating? That's why the issue of impeachment the president stopped.
This is Power Brief, where we major on politics.
Pastor should not be seen leading a demonstration in the streets. We never saw the elders that came before us doing those things.
Power Brief is now bigger and better. Every Thursday from 8 p.m., join Cornelius Omuse, Honorable Jeremiah Kioni, Edgar Kosgei, and a team of experienced political and governance analysts for powerful discussions on politics, governance, and economy, only on KirkTV.
Jeremiah 33 verse 3 says, "Call to me and I will answer you and will tell you great and hidden things that you have not known." Join Reverend Elizabeth Kimani and Reverend Henry Kaira here on KirkTV as they take us through the program Call Unto Me every Wednesday from 8 p.m. You can send your prayer request through the number 0111 220044 and let our reverends pray with you.
Are you looking to grow your business? KirkTV offers you a variety of advertising opportunities to suit your budget. Advertise with us today and reach your potential customers countrywide. For more information, email us on sales@kirktv.org or call 0794 588 054.
Experience Christian television like never before.
What are we called to do to transform the world, to make it more Christ-like, and ultimately to Christianize?
We are Christian professionals.
Karibu tena mtazamaji. Sasa jamaa na marafiki wa mwenda zake mbunge wa Juja Francis Waititu aliyefahamika na wengi kwa jina lake la utani wa Kapee pamoja na viongozi mbalimbali humo nchini wamekusanyika nyumbani kwake ili kuomboleza na familia yake. Taarifa ifuatayo ni kuhusu maisha yake marehemu wa Kapee na jinsi alivyopigania kuimarishwa kwa sekta ya afya humo nchini, hususan kuwepo kwa vituo vya matibabu ya saratani kwa kila kaunti. Biwi la simanzi limetanda tena humu nchini. Mbunge wa Juja Munyua Francis Waititu alikata pumzi usiku wa kuamkia leo baada ya kuugua saratani ya ubongo kwa muda mrefu. Munyua alijitosa kwenye ulingo wa kisiasa mwaka 2013 aliposhinda uchaguzi wa kiti cha ubunge eneo bunge la Juja chini ya tiketi ya TNA na kuwa mbunge wa kwanza wa eneo bunge hilo baada ya kugawanywa kwake kwa maeneo bunge matatu ikiwemo Ruiru na Thika Township. Munyua alipata saratani ya ubongo katika hatamu yake ya kwanza kama mbunge na kuanza matibabu humu nchini na hata nje ya nchi nchini India. Licha ya hali hii iliyompora muda wa kutangamana na wakazi wa Juja, Munyua alichaguliwa tena kwa mara ya pili kama mbunge wa Juja chini ya tiketi ya Jubilee mwaka 2017. Marehemu Francis Munyua hakusita kuzungumzia hali yake na vita dhidi ya ugonjwa wa saratani, hali ambayo ilipelekea Munyua kupigania uboreshwaji wa sekta ya afya humu nchini.
Kushikana na county government zote watoe pesa nusu na national government nusu, badala ya kusema ni kujenga maofisi ya magavana ama nini, sisi tutoe nusu na hawa nusu, kila county 47 counties tuwe na mahali mtu anaweza kupimwa kuonekana kama kansa yake imefika wapi.
Pamoja na kuhamasisha Wakenya kuhusu umuhimu wa kufanywa vipimo vya mapema ili kudhibitisha iwapo wana seli za saratani au la.
Na yoyote hajapimwa, hata nimefanya mkutano constituency yangu, nimefanya mikutano 5 na bado mimi nitatembea Kenya mzima nikiongea na watu.
Kuzungumza kwake kuhusu hali ya kuugua kwa ugonjwa wa saratani ulipelekea wengi kufanywa vipimo vya mapema. Marehemu akihamasisha Wakenya kuzungumzia hali yao na kuitisha huduma bora za afya kutoka kwa serikali.
Kwa hivyo kansa sio mchezo, na mtu akigonjeka kansa anaificha. Unaficha kansa kwa nini? Hata kama ni AIDS na nini, yani sema uko mgonjwa wapi, ndio serikali nayo inaweza kusaidia.
Akiwa na mwenzake mbunge wa Thika Township Patrick Wainaina, wawili hawa waliliongoza jeshi dhidi ya saratani humu nchini na kuitaka serikali kuimarisha sekta ya afya pamoja na kufanya vipimo vya saratani kuwa bure.
Nayo ile NHIF tuiweke kitu inaitwa hiyo screening iwe free. Hiyo hata sitasema ati 500 ama 2000. Wacha screening ya cancer iwe totally free.
Kulingana na marehemu Munyua, ziara yake nchini India ili kutafuta matibabu bora ilimpa uwezo wa kutathmini hali ya saratani duniani kote. Kulingana naye, zaidi ya watu milioni 55 walikwenda nchini India kupata matibabu bora dhidi ya ugonjwa wa saratani. Munyua alidai kwamba wakati wake nchini India alipatana na viongozi kadha kutoka humu nchini, wabunge 9 na maseneta 4 waliokuwa wakipata matibabu dhidi ya ugonjwa huo.
In India we have 131 countries wale wako na maneno ya cancer na patients ni 55 million. Hiyo nitaonyesha sababu nimekuja na hizo records, nimeongea na hawa huko wametupa hizo records.
Kulingana na utafiti ulioendelezwa na shirika la uangalizi wa saratani ulimwenguni kwa ushirikiano na shirika la afya duniani, mwaka jana kati ya zaidi ya bilioni 53 jumla ya idadi ya Wakenya, visa 42,116 vipya viliripotiwa mwaka 2020. Maambukizi mengi yaliripotiwa miongoni mwa wanawake 26,550 wakiugua saratani ikilinganishwa na 15,566 miongoni mwa wanaume. Wanawake 16,626 na wanaume 10,466 walipoteza maisha yao kutokana na saratani. Idadi hii kubwa ni ya kuogofya, hasa ikilinganishwa na vifaa vichache vya tiba redio au kwa kimombo radiotherapy, pamoja na vifaa vya kuchunguza seli za saratani mwilini humu nchini. Marehemu Francis Waititu Munyua sasa ni miongoni mwa watu mashuhuri humu nchini waliopoteza maisha yao kutokana na ugonjwa wa saratani, akiwemo Profesa Wangari Maathai, Gavana Nderitu Gachagua, Senator Ben Oluoch, Gavana Joyce Laboso, Bwana Bob Collymore, mbunge Kenneth Okoth na hivi majuzi mbunge Suleiman Dore. Jamaa, marafiki na viongozi mbalimbali wa mwenda zake wamekusanyika nyumbani kwake ili kuomboleza na familia yake leo hii.
Wito sasa umetolewa kwa serikali za kaunti na serikali kuu kuona kwamba ndoto ya Francis Munyua ya kuwa na vituo vya matibabu ya saratani kwa kila kaunti imetimia.
Mheshimiwa Waititu amekuwa akispearhead ya kwamba tutengenezewe mahospitali ambayo inatibu kansa, na hiyo ndio ilikuwa mapenzi yake kwa watu wa Juja na watu wa Kiambu na watu wa Kenya kwa general. Na kwa hivyo kama serikali tutazidi kuomba Mheshimiwa wetu Uhuru Muigai Kenyatta, maombi ya Wakapee yatimizwe, tupewe hospitali nyingi, kwa sababu Wakapee alikuwa anaona ni bei ya juu sana mtu kuenda India, na kwa hivyo alikuwa akipendekeza wakati wote tupewe hospitali za kutibu kansa, na kwa hivyo hiyo ndio itakuwa kipaji cha Wakapee na wale wengine wote.
Tunatuma rambirambi zetu kwa familia na jamaa wa mwenda zake Wakapee. Mungu ailaze roho yake panapolazwa wema. Ama kweli ni wito mzuri huo wa kuhakikisha kwamba sekta ya afya humu nchini imeimarishwa na vituo vya kutibu ugonjwa wa saratani vimepatikana katika kila kaunti. Sasa mtazamaji, turejelee taarifa ya kutamba kwa rege humu nchini. Taifa liko mbioni kushiriki kura ya maoni mnamo mwezi Juni. Hii ni baada ya mabunge ya kaunti zaidi ya 24 yanayohitajika kikatiba kuipa kura ndio ripoti ya BBI. Kama anavyotuarifu ripota wetu Vincent Kerosi, hatua inayofuata sasa ni mswada huo kujadiliwa bungeni, japo mabunge hayo hayana uwezo wowote kusitisha mchakato huo.
Safari ya mchakato wa BBI inakaribia kilele chake, huku makataya wanaoongoza safari hiyo kwamba kura ya maoni kuhusu mabadiliko ya vipengee kwenye katiba itaandaliwa mwezi Juni yakiwa kwenye mkondo salama kutimilika. Hii leo safari hiyo imepigwa jeki kubwa na muhimu zaidi baada ya mabunge ya kaunti zaidi ya 30 kuikubali ripoti hiyo na hivyo kufungua mkondo wa ripoti hiyo kuelekea kwenye mabunge ya kitaifa na lile la seneti. Utakapowasilishwa bungeni, mswada huo unatarajiwa kupita kwa haraka, Spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi akisema kwamba shughuli hiyo inatarajiwa kuchukua chini ya muda wa wiki tatu tu. Hata hivyo, mabunge hayo hayana uwezo wowote wa kuisitisha shughuli hiyo, na hivyo basi mswada huo moja kwa moja utapokezwa rais atakayeamrisha tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kuandaa kura ya maoni ndani ya muda wa siku 90 kulingana na katiba. Tayari vinara wa jopo la kitaifa linaloongoza mchakato huo Junet Mohamed na Dennis Waweru wamedokeza kwamba wamejiandaa kuzindua kampeni za kuwapasha Wakenya kuhusu ripoti hiyo kote nchini. Japo upande wa naibu wa rais William Ruto umekuwa ukipinga ripoti hiyo, sasa ni wazi kwamba ripoti hiyo itakuwa mikononi mwa wananchi kuamua kwenye kura ya maoni ambayo uwezekano upo itafanyika angalau mwezi Juni mwaka huu.
Kuja na Uhuru.
Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Vincent Kerosi.
William Samoei Ruto na nani?
Tukisonga mbele mtazamaji, sasa huenda uzani wa taka ya kielektroniki ulimwenguni kote ikafikia tani milioni 74 vipimo vya mita kufikia mwaka 2030. Uhifadhi bora wa taka ya kielektroniki limekuwa kitendawili ndani ya miaka 10 iliyopita, haswa kutokana na kuongezeka kwa mahitaji na matumizi ya simu za rununu na vifaa vinginevyo vya kielektroniki. Je, hali ikoje humu nchini na suluhu ya taka hiyo ni ipi? Vincent Kerosi na makala haya maalum.
Je, mtazamaji, umejiuliza ni wapi simu uliokuwa nayo miaka 5 ama 10 hivi iliyopita na hauna sasa hivi ilipokwenda? Na je, vipi kuhusu ulionayo sasa hivi, itakuwa wapi miaka 5 ama 10 hivi ijayo? Wala si simu zilizoharibika tu, bali hata vifaa na mitambo kama vile televisheni, tarakilishi, majokofu, mabirika yatumia nguvu za umeme na vinginevyo vingi. Vinapoharibika na kufikia wakati ambapo havihitajiki tena, huwa vinatupwa wapi? Ni swali ambalo wengi wetu hatuwezi lijibu, ila wapo wataalamu wanaojua kulitanzua swali lenyewe.
Kitu chochote kile ambacho kinatumia stima ama battery, ikifika mahali ambapo hauhitaji kukitumia tena ama kimepitwa na wakati, kinakuwa e-waste. Kwa hivyo ni waste tu kama ile nyingine, lakini unapata hii ni waste ambayo iko more complex. So for you to manage it, you also need to have specialized technology and know-how.
Mmoja wa wataalamu hawa ni Bwana Boniface Mbithi ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa shirika la WE ambalo ndilo shirika la kwanza kabisa nchini kuanzisha namna na njia bora na salama za kuhifadhi taka ya kielektroniki.
Kwa hivyo sasa kazi yetu ni kuhakikisha We are giving those things a safe resting place. Now we do it in ensuring also the environment is safe na pia the human health is safe.
Wakati ambapo vifaa vinavyotumia nguvu za umeme vinapoharibika na kutohitajika tena, basi hugeuka taka. Tofauti na taka nyinginezo, taka za kielektroniki huwa na athari na hatari kubwa kwa mazingira iwapo zitatupwa kiholela, jambo ambalo labda kwa kukosa ufahamu wengi wetu hulifanya.
Hizi vitu unapata ziko na very heavy metals, na hizi metals they are very toxic. Kwa hivyo zikitupwa kwenye environment, kwenye mto, kwenye soil, inaleta magonjwa mengi including cancer na mengine mengi.
Kulingana na taarifa ya utafiti wa shirika la Global E-Monitor ya mwaka jana, takriban tani milioni 53.6 kwa mfumo wa mita ziliachiwa, asilimia 21 zaidi ya ilivyokuwa mwaka 2019.
We moved from doing 11,000 to 44,000. Yeah. Now we are doing 51.3 thousand tons.
I see it.
Kwa hivyo na hiyo ni in a span of less than 4 years.
Kulingana na Bwana Mbithi, hali huenda ikawa mbaya zaidi iwapo serikali haitaweka mikakati kabambe ya kuikabili taka ya kielektroniki kwa kuasisi sheria kali kufungamana na sera zilizopo.
What we don't have is a law. Yeah? If we have an e-waste law, because e-waste is very broad and there's a lot of things that people need to know. There's a lot of compliance that people need to be compelled to. So when you have strategies and you have policies and you don't have the law to back it up, it becomes a challenge. So we've really been pushing to have a proper e-waste law. There's a draft ambayo imekaa parliament for very many years, kutoka 2013.
Sekta ya taka ya kielektroniki ni sekta pana ambayo wataalamu wanakariri kwamba ikishughulikiwa vilivyo yaweza kufungua nafasi nyingi za ajira, hali kadhalika kukuza uchumi wa nchi.
We've created over thousands and thousands of jobs. Currently, we are creating over 600 jobs in Kenya. Wow. And most of these jobs are among the young people. And you can imagine what it would mean if we have a proper law to govern the sector. Whatever equipment that is coming to Kenya, and then now the government is being paid by the manufacturers and the importers. It will build government revenues by even more than 30 times.
Je, suluhu ni ipi basi na itoke wapi? Kwa serikali pekee ama kwa juhudi za pamoja kutoka kwa mashirika na umma kwa jumla?
The mindset is correct. Now we need to tap that mindset and now empower them and have proper, those laws that I'm saying, and also more partnerships. The corporates also that in Kenya, hata hao, they become responsible.
Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Vincent Kerosi.
Na mtazamaji, fuatilia tu makala hayo maalum na Vincent Kerosi ambayo utaipata kikamilifu ndani ya Kazi na Mali pindi tu tutakapotamatisha taarifa za Mwale wa Kirk jioni hii ya leo. Tukirejelea taarifa ya hapo awali, mchakato wa BBI hii leo umepigwa jeki ya aina yake baada ya kupata uungwaji mkono wa zaidi ya mabunge 24 ya kaunti kote nchini kama inavyohitajika kisheria. Mabunge 22 ya kaunti yalikutana hii leo ili kujadili iwapo mswada wa BBI unafaa kusonga hatua nyingine au la. Cornelius Omuse ana maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo.
Let your blessings descend upon us here assembled and grant that we treat and consider all matters.
Mabunge haya 22 ya kaunti iliyokutana hii leo ni pamoja na Migori, Nyamira, Nyeri, Meru, Makueni, Machakos, Kirinyaga, Embu, Kitui, Garissa, Nakuru, Mombasa, Taita Taveta, Lamu, Isiolo, Kakamega, Bungoma, Kiambu, Narok, Murang'a, Nyandarua na Kilifi. Mabunge ya kaunti ya Mandera, Tana River, Uasin Gishu, Nandi, Elgeyo Marakwet, Bomet, Kericho, Marsabit, Tharaka Nithi, Wajir, Kwale na Turkana hazikuonyesha dalili yoyote ya kujadili mswada huo hii leo, lakini saa chache baadaye kaunti ya Bomet walijadili na kupitisha mswada huo kinyume na matarajio ya wengi.
Labor and Social Welfare, Justice and Legal Affairs Committee.
Wanasiasa wanaoegemea mrengo unaounga mkono BBI walikuwa wameamua kuliita siku hii Super Tuesday, kiashirio tosha kwamba walikuwa wanatarajia mema kutoka kwa wawakilishi wadi ambao wamekuwa wakitazamwa na wengi tangu Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini ilipowasilisha mswada wa BBI katika mabunge ya kaunti.
Dalili zilianza kuonekana hapo jana kwamba mswada wa BBI ungekuwa na wakati rahisi hii leo pale ambapo mmoja wa wakosoaji wakuu wa ripoti hiyo Profesa Kivutha Kibwana alipobadilisha msimamo wake na kuamua kuunga mkono mswada wa BBI.
We are listening to the voice of the people, and whether you like it or not, it's the voice of the people.
Vilevile kinara wa ODM Raila Odinga, David Murathe, James Orengo na Peter Kenneth walikutana katika makazi ya katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli huko Kajiado. Mkutano huo ulikuwa ni kutafuta mbinu jinsi mswada huo ungeweza kupitishwa siku ya leo. Ilitarajiwa na idadi kubwa ya wananchi kwamba mabunge ya kaunti kutoka eneo la Mlima Kenya yangeangusha mswada huo, lakini hilo halikujiri.
Wache kuangalia BBI na succession politics. Wacha tuangalie BBI kama document inayoleta pesa mashinani na succession politics, because it is coming. The only thing I can ask the leaders is whatever that has been put in the BBI to make sure they are implemented.
Siku hii ya leo ilikuwa siku ya fanaka sana kwa watu ya Murang'a, ambaye tulipitisha kwa kauli moja hii mchakato wa BBI na tukasema lazima tuipitishe.
Hii ni kutokana na jinsi maeneo haya yamekuwa yakimuunga mkono naibu wa rais William Ruto ambaye hadi kufikia sasa bado ni mkosoaji mkuu wa mswada wa BBI. Kufikia saa 5:30 hii leo, jumla ya mabunge 28 ya kaunti yalikuwa yamepiga kura na kuunga mkono mswada wa BBI. Kulishuhudiwa mbwembwe na vifijo katika bunge la kaunti ya Nyeri, hii ikiwa ni ishara ya kufurahia matokeo. Katika kaunti ya Mombasa, mwakilishi wadi Ibrahim Oyugi Omondi aliwaacha wenzake katika kicheko kikuu pale alipolinganisha BBI na msichana mrembo katika kijiji ambaye kila mwanamume anamezea mate. Kaunti ya Migori inayopatikana katika ngome ya kisiasa ya kinara wa ODM Raila Odinga, kwa mara nyingine walichukua muda mrefu kabla ya kufanya uamuzi kuhusu BBI hata baada ya kushawishiwa dhidi ya kutomwaibisha Bwana Odinga. Hatimaye waliamua kuunga mkono mswada huo. Wawakilishi wadi wote 57 katika bunge hilo waliunga mkono mswada huo kwa pamoja. Mswada huo kwa sasa unaelekezwa moja kwa moja hadi katika mabunge ya seneti na ya kitaifa. Kisheria, hatua hii inaweza ikafanywa mara moja bila kungoja mabunge 9 ambayo kufikia sasa hayajajadili mswada huo. Kufikia sasa jumla ya mabunge ya kaunti 33 yamepitisha mswada wa BBI. Hapo jana mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed alikiri kwamba kufikia siku ya kesho watatoa ratiba kamili ya jinsi watakavyoendesha kampeni ya kupigia debe kura ya maoni. Kulingana na Junet, mikutano haya ya kisiasa yataanza tarehe mosi mwezi ujao. Junet vilevile amedokeza kwamba muungano mkuu wa kisiasa unapangwa na utakuwa na nafasi kubwa katika kuamua wale watakaotoa uongozi wa taifa wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta atakapostaafu mwaka ujao. Cornelius Omuse, Mwale wa Kirk.
Naam, kufikia hapo mtazamaji, hatuna la ziada ila kutamatisha taarifa za Mwale wa Kirk jioni hii ya leo. Shukrani za dhati kwa kutangamana nasi hadi kufikia sasa hivi. Jina langu ni Faith Kaulu, aliye kwenye upande wa lugha ishara ni Edith Koros, ila ningependa kuacha na hili: afadhali kuchakaza nguo kuliko akili. Kwa heri.